Uongozi wa mkoa wa Pwani utagawa dawa za kuua viluwiluwi vya mbu waenezao ugonjwa wa malaria kwa baadhi ya wakazi wake wenye kipato cha chini bila malipo, lengo likiwa ni kuwawezesha wananchi hao kutokomeza ugonjwa huo unaotajwa kuwa ni moja kati ya magonjwa yanayoathiri nguvu kazi ya taifa. Hayo yamebainishwa Aprili 10 na mkuu wa mkoa wa Pwani Mhandisi Evarist Ndikilo wakati akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake kwa lengo la kufikisha ujumbe kwa wakazi wa mkoa huo juu ya kongamano la kuhamasisha matumizi ya dawa za kuua viluwiluwi vya mbu waenezao malaria linalotarajiwa kufanyika mjini Kibaha Aprili 12.
Kwenye maeneo hayo. Sasa na dawa hizi ambazo zitagawiwa bure zimenunuliwa na jumuiya ya wafanyabiashara mkoa wa Pwani kwa thamani ya shilingi 1,056,000 kama msaada kwa wananchi na pia kuonesha huruma yao kwa wananchi ili waondokane na ugonjwa wa malaria. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwa kweli kuwashukuru sana wafanyabiashara wa mkoa wetu wa Pwani ambao ni wadau wakubwa wa maendeleo. Wakasema mkuu wa mkoa, sisi ni wafanyabiashara, lakini kupitia angalau basi faida ndogo ambayo tunaipata kwenye biashara zetu, tumeenda kwamba angalau basi tutoe sadaka, tutoe msaada wa dawa hizi. Wamekwenda wamenunua madawa yale kwenye kiwanda kile. Kwa hiyo kesho tutakuwa nao pale. Kwa hiyo watasaidia pia kuzigawa bure kwa baadhi ya familia, kwa baadhi ya wananchi watakao kuja kesho katika.
Kwa upande wake, mganga mkuu wa mkoa wa Pwani Dr. Yudas Ndugile amesema kuwa matumizi ya dawa hizo tangu yameanza kutumika kumeleta mafanikio makubwa kwa kupunguza idadi ya vifo vitokanavyo na ugonjwa wa malaria ikilinganisha na hapo kabla.
Kwa mfano, mwaka 2015 tulikuwa na jumla ya vifo 96. 2016 vilipanda mpaka kufikia 124. Lakini mwaka 2017 baada ya kuanza kutumia viuatilifu tumeona vifo vimeshuka mpaka kufikia vifo 57. Kwa hata kwenye kiwango cha asilimia kwamba malaria inachangia asilimia ngapi ya vifo vyote, nayo imeshuka. Kwa mwaka 2015 malaria ilichangia asilimia 28 ya vifo vyote vilivyotokea kwenye mkoa wetu.
Mmoja wa wakazi wa mkoa wa Pwani Dickson Mbaya amesema ametoa ushauri kwa serikali kuongeza nguvu kubwa na kupambana na malaria ili ugonjwa huo uwe historia kwa Tanzania kama ilivyo kwa nchi zingine.
Swala la ugonjwa wa malaria ni swala ambalo linawezekana kutokomeza kama serikali ikijizatiti, kwa sababu kuna nchi za wenzetu swala la malaria na wanalijua tu kupitia baadhi ya nchi hasa za Afrika. Tuzungumzie mfano mdogo tu kama Zanzibar. Zanzibar wameweza kutokomeza ugonjwa wa malaria kwa kitu kimoja. Serikali iliweka mkazo kuanzia vijijini hadi mjini kwa kuua madharia ya mbu. Na hii inaishauri serikali ya Tanzania yetu wawe wajizatiti kutoa au kugawa dawa za kutosha kwa ajili ya kuua madharia ya mbu kuanzia mjini hadi vijijini.
Kongamano hilo la uhamasishaji wa matumizi ya dawa hizo linatarajiwa kuhudhuriwa na wakurugenzi wa halmashauri zote za mkoa huo, ambapo mbali na kugawa dawa hizo bure kwa baadhi ya wakazi, pia uongozi wa mkoa huo umesema kuwa wataalamu wa masuala ya afya watatoa elimu kwa vitendo ya matumizi ya dawa hizo ambazo zinazalishwa mjini humo.